Ameambiwa amchafue,
Allahu akbar.
lakini akasema maneno haya, wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid nisa
Allah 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 Allah.
khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Angalia Mtume alivyo mtukufu, angalia Mtume alivyo. Hasani pamoja na kuwa hayupo hivyo, alimwambia Mtume, mzuri kuliko wewe, jicho langu halijaona tangu niumbwe mzuri kama wewe, jicho langu halijaona tangu niumbwe, na mzuri kuliko wewe hapa ulimwenguni hajazaliwa na mwanamke yoyote.
Salli wa sallim alayhi.
Hakuna mwanamke yoyote amezaa mtoto mzuri zaidi ya wewe au kama wewe, hakuna. Khuliqta mubarra'an, wewe umeumbwa umetakata na aibu zote. Kaannaka, kana kwamba wewe ulikaa na Mwenyezi Mungu ukamwambia niumba hivi, ni kaannaka kad khuliqta kama tasha, kama wewe umeumbwa vile unavyotaka. Umemwambia Mwenyezi Mungu niumba hivi, niumba hivi, nipe tabia hii, nipe tabia hii, wewe ndio ulivyo. Moja kwa moja Hassan akasilimu na akawa ni sahaba mkubwa katika watu wakubwa ambao walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wawili, Ka'b bin Zuhair na Hassan bin Thabit. Hawa Mtume anawaambia tu Mayahudi waimbeni, Mayahudi wanaimba. Hawa hasa hasa Ka'b bin Zuhair alikuwa ni mshairi mkubwa, familia yake yote, babu yake, baba yake, watoto wake, wajukuu wote walikuwa ni washairi, tena washairi adimu. Kwa hiyo Mtume, hili ndio jambo kubwa ambalo katika mambo aliyokuja nayo katika ulimwengu, makarimul akhlaqi. Makarimul akhlaqi, aliulizwa Mtume na sahaba zake, kitu gani ambacho atakifanya mtu haraka atakwenda peponi? Mtume akasema taqwa Allahi wa husnul khuluqi.
Allah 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 Allah.
Huwezi kwenda peponi kama huna tabia nzuri, hata kama umcha Mungu, mpaka vitu viwili vikubaliane, uwe wamcha Mungu alafu una tabia nzuri. Hiki ndio kitakachokwenda kukuingiza peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunatakiwa tumpende Mtume,
Salli wa sallim alayhi.
tumtangaze Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tumtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujifunze mambo yake aliyotuletea.
Sallim alayhi.
Tusisikilize kabisa maneno ya masalata kwa Mtume si hivi, Mtume hivi. Hapana, Mtume ni rahmatan lil alamina. Basi ni sisi wanadamu, ni wanyama, ni samaki baharini, lakini Mtume ni rahma kwa watu wote, kwa viumbe wote. Alamina, Waarabu wanasema, watu wa lugha wanasema alamina ni jamu ya alam. Alam ni kiumbe mmoja. Alam ni kila asiyekuwa Mungu ndio alam. Kila asiyekuwa Mungu ndio kinaitwa alam. Sasa alamina, Mtume ni rahmatan lil alamina, ni wote ambao si Mungu, yeye ni rehema kwake. Mungu tu basi ndio si rehema kwa Mtume, lakini viumbe wote ambao si Mungu basi wanapata rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sisi ummati Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
tuna bahati kubwa sana kwa sababu ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad,
صلى الله عليه وسلم.
kama wewe utakuwa wampenda kweli, yuko moyoni kwako, yuko moyoni kwako sawa sawa, kwa yakini kabisa, huwezi ukahangaika hapa duniani, huwezi ukapata tabu. Jambo lako lolote ukitaka kulifanya, mtangulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yakini kabisa, jambo lako lolote litafanyika.
اللهم صل وسلم عليه. الله أكبر.
Ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo kwa nini upate tabu? Rehema ipo hii. Rehema ni huruma ya Mungu, ndio rehema.
الله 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 الله
Kwa nini upate tabu? Kwa hiyo unaambiwa wewe ukitaka kufanya chochote, hata kuna tatizo gani, basi mtangulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa una yakini naye, yuko katika kifua chako, yuko katika moyo wako, mambo yako yote yatatengenezeka. Natoa mfano wangu mimi
نعم.
na mwanafunzi mwenzangu nilisoma naye madrasa. Yeye alipata nafasi Mombasa. Yeye ni mtu wa Kenya, lakini alikuja zamani Tanga kule, tukakaa naye kijijini kule, akasoma madrasa. Baada ya kusoma alafu akaondoka akarudi kwao Kenya. Kule akapata nafasi katika madrasa moja ya wazungu yaitwa Darul Ulum. Wale wazungu wakawa wanampa nafasi atafute wenzake na nini, watu wanawajua, anawapeleka hija. Sasa mimi alikuwa mwenzangu, nikienda Mombasa mara nyingine huwa nalala kwake huko madrasa. Akanifuata akaniambia, bana, mimi nina nafasi za hija, wewe vipi? Anambia mimi nataka kwenda hija bwana, nataka. Katika hija kuna mambo makubwa mengi tu, mojawapo kubwa ni kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Hilo la umma katika vifua vyetu wengine. Akaniambia basi nisubiri. Mwakani akanifuata Dar es Salaam, akaniambia bwana, zile nafasi safari hii nimepata nafasi hii moja. Sasa nilikuahidi wewe na nilimwahidi Salim. Sasa mimi nimpeleke nani kati ya wewe? Nikamwambia mpeleke Salim mbele ya mke wangu. Mke wangu akanilaumu sana, nikamwambia sisi tunafuata hadithi ya Mtume asema hivi, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika.
الله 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 الله
Mimi napenda niende hija, lakini na mwenzangu yule naye apenda, alafu namuona mwenzangu yule ni mnyonge mnyonge, basi mwache endee.
الله.
Ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Basi wallahi nilikaa mpaka nikasahau. Ilipita karibu miaka 6 au 7. Akaja mtu mmoja akaniambia, bwana wewe bwana unajulikana hapa Dar es Salaam, unajulikana bwana, hebu kanitafutie nafasi, kuna msikiti wetu kule umevunjika vunjika, tutafutie mtu bwana atufanyie bwana, atujengee ule msikiti bwana, atudhamini aujenge ule msikiti. Basi mimi nikamtafuta bwana mmoja Yemen, nikazungumza naye zile habari mpaka tukamalizana. Mimi natoka nazama ni Anita, njoo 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 bwana. Anambia wewe bwana tayari umeshawahi kwenda hija? Anambia bado. Anambia basi wewe nenda, mimi kuna mahali nitakuombea nafasi, utakwenda. Nafasi kama ipo wewe utakwenda. Basi kweli tumewasiliana na simu, basi nikaitwa siku ya Alhamisi, yaani siku zote ilikuwa bado tu. Siku ya Alhamisi nikaitwa, nikienda, naomba njoo na pasipoti yako, nikienda Alhamisi. Alhamisi safari ni Jumatatu asubuhi, lakini kuripoti ni siku ya Jumapili saa 6 usiku. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili waripoti, Jumatatu waondoka. Alikuwa utafanyaje? Basi wallahi nimekwenda Nimepata hela za kutumia, nimepata hela za kuacha nyumbani, nimekuwa nafanya ibada, alhamdulillah rabbil alamin,
Allahu akbar.
kwa sababu ya kumweka mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yani nia yangu hasa, yani nataka hasa nifanye ziara, nikahiji alafu nifanye ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikutembea hata siku hata kidogo mimi. Mimi nikitoka msikitini nikienda nikapata chakula narudi msikitini mpaka hija ile imemalizika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Mwenyezi Mungu ndio alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukupeleka wewe duniani ila tumekupeleka ni rehema kwa viumbe. Wewe ukishamuona Mtume ni rehema kwako, ukakubali hivyo, basi mfanye ni rehema kwako, mambo yako hataharibika. Baadhi ya wanazuoni walibishana, wanasema Nabii Adam na Mtume Muhammad mtukufu ni nani? Wengine wanasema Nabii Adam ndio mtukufu bwana, kwa sababu Mungu aliwaambia malaika usjudu li Adama fasajadu, huyu ndio mtukufu. Wengi wengi wakasema hivyo, lakini Al-Imamu Jalaluddin Suyuti asema mtukufu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtukufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika usjudu li Adam, wakamsujudia, basi kwisha habari. Lakini Mwenyezi Mungu asema hivi, inna Allaha, ameanza yeye mwenyewe, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ametumia mudhari hapa. Waarabu wanasema tamko likija kwa mudhari lina istimrari. Ile usjudu li Adama fasajadu, ile ni madhi basi kisha, lakini yusalluna, Mwenyezi Mungu na malaika mpaka leo hii wamswalia Mtume, kwa sababu Mtume ni mtukufu. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa lam yatul fayamalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.